Wiki hii katika Washington Bureau, wabunge wa Marekani warejea kazini baada ya likizo ya muda mfupi.
Is laid upon the table.
Na wataalamu wa saratani ya matiti watafuta njia mpya kupambana na ugonjwa huo. Ikiwa tu ndio tunaanza mwaka 2018, wabunge wa Marekani sasa wanarejea kazini baada ya likizo yao ya muda mfupi ya wiki mbili, kuanza rasmi kutekeleza yale ambayo wameweka mezani, kushughulikia masuala mbalimbali wakiwa na muda maalumu kwa ajili ya kukamilisha mwaka huu mwanzoni tu 2018. Tuungane na mwenzangu Idi Ligongo kutupasha zaidi.
The motion is adopted.
Baraza la Wawakilishi linaloongozwa na wa Republican lilimalizika mwaka jana kwa kupitisha mabadiliko ya sheria ya kodi.
We are making.
Tunaifanya Marekani iwe njema tena. Umesikia hilo?
Kwa sasa mwanzoni mwa mwaka 2018, mwaka wa uchaguzi, wabunge bado wana siku ya mwisho ya Januari 19 kuongeza fedha kwa serikali ya Marekani kuepusha kusimama kwa kazi.
Vote or wishing to change their vote? If not, the yeas are 66, the nays are 32.
We're ready to work together across the aisle to ensure there is no lapse in funding critical services.
Tuko tayari kufanya kazi pamoja na wote katika bunge ili kuhakikisha hakuna upungufu wa fedha kwa ajili ya huduma muhimu.
Kwa kuongezea, bunge lina miezi mitatu kushughulikia kundi kubwa la maelfu ya wahamiaji wasio na makaratasi halali ambao walifika Marekani wakiwa watoto. Rais Trump alimaliza programu iliyowazuia wasirudishwe makwao, lakini akalipa bunge mpaka mwezi Machi kutunga sheria ya kurekebisha suala hilo.
Hali ya sintofahamu inaleta ugumu mkubwa. Hawa ni watu walioambiwa na serikali yetu kwamba wanaweza kubaki, walijiandikisha kwenye serikali yetu, na sasa kila siku inayopita wengi wao zaidi wanapoteza matumaini na hali zao.
Hali ya kidunia pia inahitaji mtazamo wa jicho la Washington.
We're actually closer in my
Kwa kweli tunakaribia, kwa maoni yangu, kuwa na vita vya nyuklia na Korea Kaskazini, na sioni fursa za kushughulikia hali hii kidiplomasia kwa wakati huu.
Kama ilivyo kuanza kwa mwaka mpya, kunakuwa na hali ya kushawishi kuwepo na muungano na umoja hapa Washington.
I urge my colleagues, all of us, let's end this practice where raw politics drowns out the supplications of the better interests of our nature.
Naomba wenzangu, sisi zote tuache tabia ambapo siasa zinaendesha mambo yetu kuliko hali halisi inavyotaka. Nchi inaangalia. Ni matumaini yangu kwamba sisi sote tunaweza kujaribu kuwa na uungwana kwa kila tunachosema katika hotuba zetu.
The country is watching. It is my hope that we, all of us,
Hali ya kutokuwa na mazungumzo yenye ukali wa kisiasa itakuwa vigumu wakati muda utakavyokaribia mwezi Novemba, wakati wa uchaguzi wa katikati ya awamu. Theluthi moja ya nafasi katika Seneti na baraza lote la wawakilishi zitashindaniwa. Idi Ligongo, Washington.
Tukigeukia masuala ya afya, wataalamu wa afya hapa Marekani wanakaa kumi za vichwa kuanza kufanya uchunguzi wa kujua ni njia gani bora zaidi kugundua saratani ya matiti. Kama inavyofahamika, ni ugonjwa maarufu sana duniani kwa wanawake. Mammogram ndiyo njia pekee inayofahamika kwa ajili ya kugundua kama mwanamke ameathirika na saratani ya matiti. Lakini hivi sasa wanafanya uchunguzi kugundua njia mbadala. Tuungane na mwenzangu Mkamiti Kibayasi kujua yapi zaidi wanayochunguza.
Wakati wa kipimo kijulikanacho kama mammogram, mtaalamu wa kupiga picha za x-ray analichunguza ziwa la mwanamke. Pia anaangalia ukubwa wa uvimbe. Idadi ya vifo kutokana na saratani ya maziwa imeshuka kwa asilimia 30 hapa Marekani tangu kipimo hicho kilipogunduliwa na kuanza kutumika katika miaka 1970. Hiyo ni kwa sababu saratani ikigunduliwa mapema, uwezekano wa kuishinda ni mkubwa zaidi. Kipimo cha mammogram kina mitazamo miwili, lakini kwa asilimia 40 hadi 50 kwa wanawake wenye maziwa makubwa, uvimbe na tishu katika ziwa unaweza kuonyesha picha nyeupe. Picha za mitazamo mitatu inaonyesha titi kwa undani zaidi, ikiwa na maana inaweza kuleta manufaa kwa wanawake wenye uvimbe au maziwa makubwa. Utafiti mmoja umejumuisha hospitali 13 zinazoonyesha picha za 3D zimechukua pia asilimia 40 ya aina nyingine ya saratani.
Hii ni njia mpya ya kipimo, inasaidia kugundua aina nyingine za saratani Kwa wanawake ambao wana matiti makubwa.
Kipimo katika ziwa lote hakitumii mionzi na inachukua takriban picha 5,000.
This tool does not.
Kifaa hiki hakizibi nafasi ya kipimo cha mammogram cha zamani. Mammogram ni kipimo cha kiwango cha juu kwa ajili ya kugundua saratani ya matiti.
Shirika la Afya Duniani WHO linaripoti kwamba takriban asilimia 50 ya kesi na takriban asilimia 60 ya vifo vinatokea zaidi katika mataifa yanayoendelea.
Naam, na taarifa hiyo ya Mkamiti Kibayasi ndio inakamilisha kipindi chetu hiki cha Washington Bureau siku ya leo. Sina budi kukuaga kwa leo. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea makala haya, nasema alamsiki.